Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kwa hivyo nashukuru. Ladies and gentlemen, karibu tuweze kusonga mbele. Kipindi ambapo uhusiano wa kikazi kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua unapozidi kusambaratika kila siku, Pastor Ng'ang'a ama mhubiri Ng'ang'a mwenye kanisa la Neno Evangelism Church ameweza kujitokeza na kuweza kukosoa utawala wa Rais William Ruto. Unanielewa? Kipindi ambapo uhusiano kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto unazidi kusambaratika kabisa, Rigathi Gachagua akiwa na mlima Rais Ruto na Rais Ruto akiwa anatumia wandani wake kuweza kumlima Rigathi Gachagua. Pastor Ng'ang'a ameweza kujitokeza na kuweza kulima na kuweza kukosoa utawala wa Kenya Kwanza. Pastor Ng'ang'a ameweza kujitokeza, ladies and gentlemen, number one, akaweza kumsifia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama mtu ambaye alikuwa ni msawa, kama mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaelewa, kama mtu ambaye alikuwa na wajali wa Kenya. Licha kwamba wengine walikuwa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta anakunywa maji, unaelewa maji gani ambayo nasema, lakini Ng'ang'a mwenyewe ataweza kuambia. Anasema kwamba Uhuru Kenyatta was much better than William Samoei Arap Ruto.
Ni vile tu watu wakishakuwa wakubwa wanakuwa arrogant. Mimi nikapiga magoti na wao walipiga magoti kwangu. Wengine hao wakubwa na waona walipiga kwa nyumba yangu magoti kwangu mimi. Kwa nyumba yangu magoti wakapiga. Wakati huo nyinyi mabishop hamkuweko, mimi ndio nilikuwa controller. Leo hii mimi nikapiga magoti? No way. No. What? Mungu hawezi kuwa mdogo, anakuwa mkubwa.
Maneno yake Pastor Ng'ang'a yanakuja siku chache pekee baada ya askofu wa Kianglikana Jackson Ole Sapit kuweza kujitokeza na kumkosoa Rais William Ruto katika hatua yake ya kuweza kuhakikishia Marekani kwamba lazima ataweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti waende kuleta amani. Ole Sapit aliweza kumkosoa Rais Ruto na kuweza kumwambia kwamba angeweza kuanza na usalama wa hapa nchini because tuko na utovu wa usalama maeneo kama vile Marsabit, maeneo kama vile Transit, maeneo kama vile Baringo, Elgeyo Marakwet pamoja na sehemu zingine. Ahakikishe kwamba ameweza kuleta usalama hapa nchini kabla ya kuweza kuelekea upande wa Haiti.
Haitaonekana vema kwa macho ya Wakenya tukituma askari wetu kwenda kulinda nje ya Haiti na kuwapatia hawa amani, kama sisi kuna sehemu zetu ambazo hazina amani. Tunaomba ya kwamba tunapofanya hiyo basi tuhakikishe nyumbani ni salama, ndio tukue mfano mzuri hata kimataifa. Nataka kuona amani kaunti ya Samburu, kaunti ya Baringo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Turkana, bonde hili la Ufa, mahali ambayo kumekuwa na shida na changamoto.
Lakini katika kanda hii, ladies and gentlemen, tunataka kuweza kuangazia ni kitu gani ambacho kimeweza kumsababisha Pastor Ng'ang'a mwenye kanisa la Neno Evangelism Church kuweza kujitokeza kisha akamlima na kuweza kumkosoa Rais William Ruto, ambapo ameweza kusema kwamba heri utawala wa Uhuru Kenyatta kuliko utawala wake Rais William Ruto. Kabla hatujaweza kuangazia sababu ambazo zimeweza kumfanya Pastor Ng'ang'a kuweza kuzungumza hayo, wacha niweze kukuomba ladies and gentlemen kwa moyo mkunjufu kwamba endapo unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umeweza kuhakikisha kwamba kituo hichi kinazidi kugrow. Vile vile ladies and gentlemen, wacha niweze kuwashukuru wale ambao wameweza kututumia kahawa hapa. Mwenye anaitwa Madam Amina Mohamed. Nashukuru tena zaidi mami kwa kahawa yako ambayo uliweza kutusukumia. Vile vile Mr. Videlis Nyang'wara, Nashukuru tena Mister kwa kahawa yako ambayo uliweza kutusukumia. Ikiwa na wewe utajisi kwamba uweza kutusukumia data ama credit, usije ukaingiwa na tazwishi lolote. Nambari nitaweza kuichezesha hapo, alafu uweze kufanya hima. Karibu ili tuweze kusonga mbele, ladies and gentlemen. Unahisi ni kwa nini Pastor Ng'ang'a aliweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba utawala wa Uhuru Kenyatta ulikuwa ni utawala mzuri kushinda utawala wake Rais William Ruto ambaye ameweza kukua mamlakani miaka miwili peke yake, only 2 years? Lakini Pastor Ng'ang'a anasema kwamba utawala wa William Ruto ni mbaya. Reason number one, ladies and gentlemen, it's because of railway neno evangelism church land saga. Sote tunaelewa, ladies and gentlemen, kwamba Pastor Ng'ang'a ameweza kujenga kanisa lake upande wa railways, karibu na railways upande wa Nairobi. Serikali imekuwa ikisema kwamba mahala ambapo Ng'ang'a ameweza kujenga ni mahala ambapo ni shamba la railway, shamba la wanareli. Kwa hivyo basi serikali inataka kwamba waweze kubomoa kanisa lake Pastor Ng'ang'a kisha warejeshe lile shamba kuelekea kwa railway. But Ng'ang'a ameweza kusimama imara, amepeleka kesi kotini akieleza jinsi ambavyo aliweza kupata lile shamba. Na nielewa, ladies and gentlemen. So Mr. Ng'ang'a anasema kwamba Uhuru Kenyatta was better than William Ruto because Uhuru Kenyatta hakuweza kumpiga vita kwamba aweze kurejesha shamba lile. William Ruto anampiga vita kwamba anataka kumpokonya lile shamba kisha aweze kubomoa kanisa lake. And that's why tuliweza kumsikia Pastor Ng'ang'a akieleza kwamba kipindi kimoja Uhuru Kenyatta alipoweza kusikia kwamba serikali ilikuwa inampiga Ng'ang'a vita, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani, iliweza kumbidi Uhuru Kenyatta akapiga simu akasema kwamba hilo shamba ambalo mnataka maybe kubomoa kanisa ni la Pastor Ng'ang'a na hilo kanisa ni la Mwenyezi Mungu, achana na hilo shamba. Wakaachana. Lakini kipindi cha William Ruto, Bwana Ng'ang'a anasema kwamba anazidi kumhangaisha. Reason number 2, ladies and gentlemen, ambazo ziliweza kumfanya Pastor Ng'ang'a kuweza kuzungumza maneno hayo ambayo nimeweza kukuwekea, it's because of Kenya Kwanza punitive policies. Sheria ambazo zinapitizwa na utawala wa Kenya Kwanza ni mbaya, zinamnyanyasa Mkenya wa kawaida. Take an example. Like now, the 2024-2025 financial budget itakuwa ni mbaya, na financial budget hii ikipitishwa, ladies and gentlemen, itakuja kuwafanya Wakenya kuteseka. Mbona nazungumza hivyo, ladies and gentlemen? William Ruto na utawala wake wameweza kuleta ushuru mkubwa. Ukiweza kuangalia kwa hii bajeti ya 2024-2025, it will be the largest 3.9 trillion budget. And out of 3.9 trillion budget, 3.35 trillion are from taxes and 703 billion are from loans. So tunaelezwa kwamba Wakenya mtakuja kugharamika, mtakuja kutozwa tax nyingi ili muweze kukusanya taxes, ushuru ambao ni 3.35 trillion ili muweze kusponsor bajeti ya 2024-2025. Nikiweza kukueleza kwa kiduchu, ladies and gentlemen, ule ushuru ambao Rais William Ruto ameweza kuuleta mpya sasa katika bajeti ya mwaka 2024-25, hata wewe utakuja kushangaa mpaka uweze kujiuliza, kwani utawala wa Rais William Ruto ulikuwa unaingia mamlakani ili wakuje kuwanyanyasa Wakenya? This is one of the journalist mwenye anaitwa Mr. Marigiri Douglas akaweza kusema hivi: update Finance Bill 2024 proposals, Kenya's set for a painful year and a brutal new taxes regime. We can only hope that some of these new taxes were put in In there as a house of cards inspired negotiation tactic. President William Ruto's administration plans a budget of 3.9 trillion starting July, aiming to collect 3.3 trillion from taxes. 703 billion will be financed by loans. Tax number 1. Akaweza kutuambia kwamba let's start, the government seeks to introduce motor vehicle tax, a new tax of 2.5% on the value of vehicle. So gari lako kama unamiliki Isuzu, kama unamiliki Probox, kama unamiliki V8, utakuwa unalipa ushuru according to gari ambalo unamiliki. Tax number 2 ambayo umeweza kuleta ni National Housing Development Fund tax. So kama unaishi kwenye nyumba ambayo unalipa rent kila mwezi, rent itaenda kuongezeka kwa sababu, ladies and gentlemen, utawala huu wataenda kuimpose taxes kuelekea kwa zile nyumba ambazo unaishi. So mwenye nyumba atakuja kukuongezea rent na yeye aweze kupata kitu kidogo alipe kuelekea kwa serikali, because tunaambiwa kwamba, ladies and gentlemen, income and capital gains related to the National Housing Development Fund will be taxed, including withholds by first time owners. Unanielewa? So mwenye nyumba ndiye atakuja kutolewa tax, alafu sasa wewe atakuja kukuongezea rent. International tax, Akaweza kuleta VAT on bread. Ushuru ni mwingi, and that's why Mr. Pastor Ng'ang'a ameweza kusema kwamba utawala wa Uhuru Kenyatta ulikuwa mzuri kuliko utawala wake Rais William Samoei Arap Ruto. Reason number 3 ambayo imeweza kumfanya Ng'ang'a kuweza kusema kwamba utawala wa Uhuru Kenyatta ulikuwa mzuri, it's because of fake promises. Hebu niambie, ladies and gentlemen, unakumbuka ni ahadi ngapi ambazo Rais William Ruto aliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni? Atakuja kupunguza ushuru na badala yake anazidi kuongeza ushuru. Atakuja kupeana ajira kwa vijana, ajira hazijawahi patikana. Atakuja kuhakikisha kwamba gharama ya maisha imeweza kuteremka. Atakuja kuhakikisha kwamba serikali yake imeweza kumaliza corruption. Atakuja kuhakikisha kwamba serikali yake imeweza kumsupport hustler na kijana wa bodaboda. Ameweza kufanya hilo? Ameweza kuwageuka. So fake promises ndizo ziliweza kufanya Pastor Ng'ang'a akaweza kuzungumza hivyo. And finally, sababu nyingine ya mwisho, it's because of jinsi ambavyo serikali hii inaongoza Kenya. Ukiweza kuangalia, ladies and gentlemen, when you compare Uhuru regime and William Ruto regime, you will automatically say that Uhuru regime was better because angalia William Ruto mnamo siku ya Jumanne tarehe 28 Mei 2024 aliweza kuondoa university student capitation, ishara kwamba yule mwanafunzi mwenye atakuwa amepita maybe grade ya C+ and above kuelekea chuo kikuu hatakuwa sponsored na serikali kuweza kusoma, because hapo nyuma mwanafunzi ambaye alikuwa anafikisha C+ and above alikuwa anapewa sponsorship na serikali. Unapata kwamba kama mwanafunzi anaenda kufanya medicine, maybe school fees ambayo inahitajika aweze kulipa ni 300,000, unapata kwamba serikali inalipa 150 na mwanafunzi analipa 150. But sasa serikali imeweza kuondoa hiyo student capitation. Inamaanisha kwamba kama kosi ya medicine itaenda kuchukua 300, ewe mzazi ndio utaenda kulipa hiyo 300,000. And that's why Pastor Ng'ang'a ameweza kusema kwamba utawala wa Uhuru Kenyatta ulikuwa mzuri kuliko utawala wa William Ruto. What is your take, ladies and gentlemen, kutokana na haya maneno ambayo Pastor Ng'ang'a ameweza kusema? Kulingana na wewe, wacha tuniweze kukuuliza swali. Kulingana na wewe, utawala wa Uhuru Kenyatta na utawala wa William Ruto ni utawala gani mzuri? Utaweza kuchagua gani? Naomba niweze kupata comment yako kupitia kwa kitengo cha commenting section. Tupatane kwa kanda ijayo.